Kwa Mkapa panakuwa ni sehemu ya bahati sana kwa Simba. Zingekuwa goli 3 kwenda juu ingenivunja moyo, lakini Simba 2 anapindua vizuri tu.
Simba 2.
Anapindua kwa sababu gani? Kuna cross amepiga Kapombe ile. Umenielewa? Mshambuliaji angekuwa yuko karibu,
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
ilikuja mapema. Na moja kwa moja tunamshukuru Mungu kwa yote. Yeah.
Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, umepoteza magoli mawili kwa haraka haraka kipindi cha kwanza. Kipi umeona cha tofauti kipindi cha kwanza na kipindi cha pili? Pengine ni pressure ya wachezaji kipindi cha kwanza.
Kuna namna fulani Simba huwa wanaanza kujenga mashambulizi kutokea nyuma na wanapiga pasi za fupi fupi za chini. Sasa wale jamaa walikuwa wanafanya pressing, wanapokonya mipira na kushambulia. Nadhani hicho kitu wachezaji wa Simba wanaocheza nyuma walichelewa kukigundua kwamba hawa jamaa ni hatari zaidi kwenye kupresi na kushambulia hapo kwa hapo. Sasa tunavyoanza tusicheze mchezo huu kwanza kwa muda huu kwa sababu pressure iko juu. Tuihamishe kwanza mipira kutoka nyuma tuipeleke mbele. Kukishatulia then ndio tunaweza tukacheza hii game, lakini kwa sasa hivi tuache. Lakini Simba walirudia kosa la kwanza, walifanya kosa la kwanza likasababisha kona, wamefungwa goli la kwanza, wamefanya tena kosa lile lile. Umenielewa? Hizi back pass mtu amepokonya hivyo hivyo. Matokeo yake tukaconcede goli 2. Sasa wanakuja kutulia sasa, kuanza kuondoa mipira mbele, tuko nyuma goli 2. Kwa hiyo nadhani mwalimu atakuwa ameona yale madhaifu, atajaribu kuongea na wachezaji. Lakini pia RS Berkane wanacheza rafu sana.
RS Berkane.
Wanacheza rafu sana kwa sababu mwalimu alikuwa kwanza yuko upande wao. Pamoja na kucheza rafu zote, kadi zilikuwa hazitoki, ilikuwa inawashusha morali wachezaji wa Simba mpaka wameumizwa. Kibu Denis ameumizwa, yule Abdulrazak Hamza ameumizwa na hata wengine wangeumizwa, lakini sasa ile inawaondoa watu mchezoni na kuwafanya wao waoga, sababu wewe unaweza ukacheza faulu usipate bahati ya kutokupewa kadi ukapewa kadi. Sasa haikupi ruhusa wewe kucheza rafu kwa sababu wenzako walicheza rafu na kuadhibiwa. Hapana. Moja kwa moja hilo waliwini kwenye kuwagonga wachezaji wa Simba, kuwasababishia hofu, halafu nadhani walimtengenezea mwamuzi pia pressure. Mwamuzi alionekana ametulia kia tengenezwa pressure, lakini pia pamoja na hivyo mwamuzi pia hakuwa upande sana wa Simba, alikuwa upande wa Berkane.
Maamuzi ya refari, maamuzi yake binafsi unaonekana hujapendezeshwa nayo sana kwa namna ambavyo unaongea Jackson.
Yeah, sijavutiwa na sijapendezewa sana maamuzi yake kwa sababu kuna zingine hazikuwa hata ni foul, lakini alizichukua kama foul. Umeelewa? Hiyo tayari inawavunja morali wachezaji. Yaani kama mtu akishaona anaonewa, morali inashuka, na ikishashuka unacheza ukijua kwamba hata nikichezaje bado refa hayuko kuwa fair. Kwa hiyo nitaumizwa, nitafanyaje, inakutoa mchezoni. Kwa hiyo kwenye ile eneo hata la kugombea unaogopa, sababu unaweza ukaumizwa na refarii asitoe upendeleo kwako. Kwa moja kwa moja Simba wakawaoga, na hapo iliwaondoa mchezoni kabisa kuna muda fulani. Yeah.
Kwa namna ambavyo tumewatazama Simba dhidi ya Al Masry, amepoteza kule mabao 2-0 ugenini, amekuja nyumbani amefanya comeback. Amepoteza tena na RS Berkane kule mabao 2-0 Morocco, anarudi nyumbani. Tunaweza tukasema kwamba ingekuwa ni Al Masry tungesema Simba anafanya comeback. Lakini Berkane ni ngumu sana kusema hivyo kwa ajili ya quality. Quality ya Berkane, Jackson, ni quality ya aina gani?
Hiyo quality yao baki nayo huko Arabuni iko hivi. Kama mechi inachezwa kwa Mkapa, narudia, kama mechi inachezwa Benjamin Estadio Lupaso pale, hawatoki.
Kama mechi
Kama mechi inachezwa kwa Mkapa, ndio maana hawataki, wanasema mechi iende Zanzibar. Kwa Mkapa hawatoki, yani kivyovyote RS Berkane wajue mechi yao wamemaliza kwao.
kwamba
Simba ile wanayoiona pale sio Simba ile watakayocheza nayo kwa Mkapa. Simba ana game tofauti tofauti.
naomba rudia Jackson kwamba Simba iliyocheza leo dhidi ya RS Berkane itakuwa ni Simba tofauti na ambayo itacheza.
Yaani ile pesi ya Simba kama wanatakiwa kuangalia vizuri, wajaribu kuichunguza Simba inavyocheza away na inavyocheza kwenye uwanja wake. Wasije kichwa kichwa wakafunguka kwa Mkapa. Kama mechi itachezwa kwa Mkapa, wasije kichwa kichwa wakafunguka kwa Mkapa.
Kitawakuta tu, yani kitawaramba vizuri tu. Ya, kwa hiyo wajue kwamba mechi yao wamemaliza kwao. Sasa wasitengeneze figisu za kukimbia uwanja wa Mkapa, waje uwanja wa Mkapa. Ya.
Waje uwanja wa Mkapa, huenda Simba na uwanja wa Mkapa ikawa ni historia nzuri sana. Lakini bado taarifa zijatoka kuhusiana na uwanja wa Mkapa. Hii itakuwa ina athari kwa Simba kama haitautumia uwanja wa Mkapa mechi ya marudiano.
Okay, inaweza kweli ikawa na athari kwa sababu moja kati ya viwanja ambavyo Simba imevizoea kucheza mechi zake za nyumbani vizuri ni uwanja wa Mkapa. Simba ina rekodi nzuri sana kwenye uwanja wa Mkapa. Na ule uwanja wa Mkapa ni kama uwanja wa kinabii kwa Simba.
Uwanja wa Mkapa?
Ni kama uwanja wa kinabii kwa Simba kwa sababu marehemu hayati rais aliye wa awamu ya tatu ya mzee Benjamin Mkapa, nadhani alishawishika kujenga ule uwanja kwa sababu ya Simba. Simba kuna kitu walikishawishi. Walileta, ni kama alikuwa anatoka airport nadhani, akaona watu ni wengi, akasema kuna nini, akasema na Simba leo anarudi hivi na hivi, na basi ndio pale pale ikatokea mwanya wa uwanja ule kujengwa. Sasa nadhani unabii ulitokea hapo kwa yule mzee kusema hivyo, na kweli uwanja ukajengwa na Simba amekuwa na bahati kweli na uwanja ule. Kwa hiyo kuna bahati, umenielewa, kuna wingi wa mchezaji wa 12 ambaye ni mashabiki. Kwa hiyo moja kwa moja kwa Mkapa panakuwa ni sehemu ya bahati sana kwa Simba, hata kama ingekutana na timu gani. Na ikitokea Simba amefungwa kwa Mkapa, basi tunakubaliana na matokeo kwamba kwa msimu huu haukuwa upande wetu.
Berkane anakuja kwa Mkapa, huenda historia kwa Mkapa anayo, alikuja hapa akapoteza. Hivi sasa mchezo umemalizika, magoli mawili kwa Berkane, huenda akawa ni machache sana namna ambavyo anakuja nayo Benjamin Mkapa.
Ni timu chache sana huwa zinaisumbua Simba kwa Mkapa. Umenielewa? Timu ambazo zimeisumbua Simba kwa Mkapa ni timu tatu. Na hata hizo timu tatu zenyewe kuna wakati na zenyewe zinafungwa. Yanga ambao tuko nao hapa Tanzania huwa wanamsumbua Simba kwa Mkapa. Timu nyingine inamsumbua Simba kwa Mkapa ni Al Ahly, ambao naye pia kuna wakati alifungwa pale, na Raja Casablanca. Hizo ndio timu ambazo zimewahi kumsumbua Simba kwa Mkapa. Lakini hakuna timu nyingine, hata hawa RS Berkane hawawezi.
Mara ya mwisho Berkane anakuja Tanzania alifungwa. Huenda pia anakuja kwa Mkapa akiwa na pressure. Berkane anaweza
Pressure itakuwepo kwa sababu gani? Hebu zichukue dakika 20 za mwanzo ziweke pembeni. Zaidi hapo Berkane amefanya nini cha maana kwenye mechi yote? Yaani zitoe dakika 20 za kwanza, weka pembeni. Ina maana tabia yao ni kukusubiria ukiwa hujaseto wakufunge afu waanze kucheza game yao. Nje na hizo dakika 20 kuna kitu gani cha muhimu wanafanya hapo? Wale jamaa wanacheza na referee, watakugonga, watakusukuma, watakufanyia foul, uangalie refa anafanyaje. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sioni cha kuwaogopa, ni kuwasubiria waje kwa Mkapa. Na ninaomba sana serikali na pamoja na management ya Simba waendelee kupush kwa ajili ya sisi kuipata nafasi ya kurudiana nao kwa Mkapa. Yeah, kwa sababu Mkapa kwanza una uwezo wa kubeba watazamaji wengi. Uwanja wa Mkapa ni uwanja mkubwa, unaweza ukaibeba fainali vizuri tu kulinganisha na uwanja wa Amani Zanzibar. Uwanja wa Amani sio kwamba ni uwanja mbaya, lakini ni uwanja mdogo. Na hata hawa mabwana walikuwa wanaung'ang'ania ule uwanja kwa sababu gani? Ile atmosphere haitawasumbua, lakini kwa Mkapa wanajua watapata shida, shinikizo la mashabiki, umeelewa? Alafu pamoja na hapo Simba watakuwa wameshapata moyo kwamba wako kwenye uwanja wao ambao wameuzoea. Yeah.
Simba anaenda kucheza fainali ya mwisho akiwa yupo nyumbani, anailiona kombe uwanjani. Kuna namna ambavyo tunaweza tukampa asilimia kubwa sana Simba kutoa ubingwa huu wa Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika mpaka hivi sasa. Ama tunampa Berkane.
Najua zingekuwa goli 3 kwenda juu ingenivunja moyo, lakini Simba 2 anapindua vizuri tu.
Simba mbili.
Anapindua kwa sababu gani? Kuna cross amepiga Kapombe ile. Umenielewa? Mshambuliaji angekuwa yuko karibu goli. Kuna hapa Ateba amegeuka mwisho hapa, amepiga imetoka nje. Yaani ni nafasi ambazo zilikuwa zimekaa wazi tu, lakini ngoja nikwambie, Simba huwa hahitaji nafasi nyingi kwa Mkapa. Naomba tu nikwambie ukweli. Simba huwa hahitaji nafasi nyingi kwa Mkapa.
Naomba urudie hapa Jackson kwamba
Simba huwa hahitaji nafasi nyingi kwa Mkapa. Simba huwa anatafuta nafasi chache sana. Na hizo kwenye hizo nafasi chache ukijichanganya umefungwa.
yani Simba huyu ambaye leo hii amekosa nafasi kule Morocco, akija Benjamin Mkapa nafasi aliyoipata anaitumia.
Yaani Simba hata ukiangalia mechi na Al Masry, Simba alipata nafasi chache sana, lakini hizo nafasi zote zilikuwa ni magoli.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba wana Simba msivunjike moyo, tusikate tamaa mpaka firimbi ya mwisho dakika 90 za mchezo unaofuata. Lakini pia serikali tunaomba mtusaidie kupush kwa CAF kwamba hatuhitaji, tumeshakata, watu wameshakata tiketi huku, watu wamesafiri kutoka nchi mbalimbali kuja kuiangalia fainali huku. Haitakuwa nzuri sana kuwaacha wamefika hapa wamedutoa fainali inapigwa Zanzibar. Kwa kweli tunaomba hapo CAF wajaribu kutufikiria. Uwanja kwa sasa hivi uko vizuri kama ambavyo umeona na ambavyo serikali wametoa taarifa kupitia viongozi. Kwa hiyo tunaomba fainali ya leg 2 ipigwe kwa Mkapa, itakuwa jambo jema sana.
Magoli mawili ya leo mliofungwa mnapaswa kufurahia.
Hamna mtu akafungwa akafurahi bwana.
Naona furaha imekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Simba kwamba
Unajua iko hivi. Tunajiamini ila hatuna furaha.
mashabiki wa Simba
Tunajiamini ila hatuna furaha kwa sababu hatufurahi kufungwa. Isipokuwa tunajiamini kwa sababu gani? Kwa Mkapa hatoki mtu.
ndio mnapojiamini hapo.
Kwa Mkapa wewe ruka juu, tembea hewani, tambaa, jifanye mjanja kwako, tugonge, bebwa na refari. Ukifika kwa Mkapa hutoki, imeisha hiyo.
Shukrani.
Hutoki kwa Mkapa.
Shukrani.
Asante sana.